Wanasayansi nchini Marekani wamebainisha kuwa tatizo la upweke linakuwa kwa kasi kubwa sana duniani, ambapo nchi hiyo pekee takribani watu milioni 42.6 wenye umri zaidi ya miaka 45 wanateseka na hali hii ya upweke. Upweke unatajwa kuwa ni hali inayoongezeka na inasababisha vifo, kwani hupelekea kuongezeka kwa viwango vya homoni mkazo, yani stress, kuvimba, kuharibu mfumo ya kinga ya mwili pamoja na kuvuruga mifumo ya kulala mwilini. Hii huwaweka watu katika hatari ya kuugua magonjwa makubwa na kupata majeraha yanayohatarisha maisha. Imeelezwa kuwa vifo vya umri mdogo hupungua kwa asilimia 50 endapo watu watakuwa wanaishi katika tabia ya mwingiliano katika jamii, yani social interaction, na kwamba upweke huu unachangiwa na kuongezeka kwa watu kuishi peke yao na kuongezeka kwa matumizi ya smartphone pamoja na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo matumizi makubwa ya smartphone pamoja na mitandao ya kijamii yanaweza kukuweka kwenye hatari ya kufa, kwani yanakuwa yanasababisha unakuwa na upweke kiasi kwamba unakuwa umeongeza viwango vya homoni mkazo, yani stress, katika maisha yako. Jaribu kufikiria pale ambapo unakuwa umemiss kitu fulani alafu kinakuwa hakipatikani, unakuwa ni mpweke, na hii inaweza kukusababishia wewe kuongeza hali ya kufa. Usisahau kusubscribe na kulike, kushare video zetu kama Habari Kwanza.